Tafuteni access ya Mungu.
God have mercy upon us.
Tafuta si la makisha bakasha tena roho anaongea. Roho aongee ndani yako na uko napuliza. Shut up. Na mashika bata bataka na umepuliza. Hata simu hiyo uko nayo umekopa, unalipa shilingi. Huyu Mungu gani atakuja tu limakasha limakasha. Niliona mwingine anaanguka anguka hapa. Sijui na alisema alitoa 200. Sadaka 200. Na unaanguka anguka hapa tu, tena roho anakuangusha. Wewe uko na kifafa. You are sick.
Kwa nini Mungu unatupatia punishment?
God have mercy upon us.
Sisi hatuna nguvu.
Imagine if the government ingekuwa inatusikiza. Sasa tungekuwa tunatoa mangoma Gen Zs na ma MPs. Breeder featuring Jaguar. Goda, Goda tena, strictly makwela no other agenda. That can actually be a nice song. Goda tena, strictly makwela no other agenda. Selector. Nini zo unacheza? Lakini seriously though, I think the future leaders, kwanza the arms of the government zinafaa kuwa nne. Na hiyo nne ikuwe the people. So that, imagine a situation where the same way people are being voted in, people are being voted out every year. Msee apigi kazi anakuwa voted out. So as much as Gen Zs are electing themselves, but pia tuko rada ya our leaders. So atikuja piga kazi every year, people are being voted out. By the time people are deciding vitu kama bill, yani they wase everyone is in unison. People are in agreement with whatever is being pelekwa hapo kwa parliament. Like we are all everyone is voting yes. Voting leaders out should be a law. A law, pun intended. Ina sound ka jaba, but imagine a nation where mazee, ma MP ni ma youngin, president ni youngin pale. President ametoa ngoma mpya tu. Wasako, anapiga kazi, ana perform both on stage and out of stage. Unasikia MP wa Kasarani amepiga collab pale na MP wa Dagoretti na sisi tuko we are dancing to the music. Not hii yenye we are facing the music. MP featuring MP. Sio MP featuring taxes like the way wanaficha ficha. But they come to think of it, hiyo ngoma Breeder featuring mtu kaa Jaguar. Goda, goda ti. Acha ni call Jaguar. Is that phone? Breeder featuring Jaguar. Hiyo inaweza weza. Goda tena. Acha tuone. Ashiki. Ah, damn, sina namba ya Jaguar. I don't have Jaguars now. The fourth arm of the government should be the people. Like, how are people excluded? No, say, we can't say anything. Arresting leaders who messed us up in the past should be a thing in the future. Should be a thing even if they're kwa deathbed. Like, hey, wewe, stop trying to die. That is luxury. Twende jela. You messed Kenyans up 15 years ago. Stop trying to die. Hey. The fourth arm of the government should be the people. Na sound niko jaba, but it's possible. Hey, man, niko jaba. Siko jaba, that is reality. If we make that happen one day, this will be the best government in the whole world. That would actually be the true meaning of you are working for us. Tumekuweka hapo so that you work for us, not sit on us. Sit on us. I seriously think that can be a hit song, as much as I'm wrong, but selector, nini zo unacheza?
Kina mzai wako?
Walitoka.
So nani yako mtaa?
Mimi?
Solo.
Eh.
Solo aje bana, wewe mshori za tumaiji.
Shori za gani?
Unakaa peke yako hapa ndani kama fingerprint bana. Wewe mshori za tumaiji. Unaachwaje mtaa solo bana na hujaangusha basha hapa ndani bana, mbona? Una load nini bana? Kwani una Google kama ChatGPTQ?
Ati ChatGPTQ?
Eh, ChatGPTQ. Give me straight answers, my G.
Yo, mbona nilete mademu kwa nyumba na niko kwa nyumba ya Paro?
Sasa wewe ni Gen Z aina gani bana? Wewe ni Gen Z unaogopa leaders?
Anko, acha ufala. Si uite mademu huko kwako. Kwako. By the way, anko unaishingi wapi?
Ya haya. Hata mimi sijui specifically naishi wapi. Ina dependingi na landlord yupi hajalala. Nika places tatu hivi. Juu mimi huingia kejani at midnight. But around by 5 huwa I'm up like the sky. Juu sikai.
E dey smoke igbo.
Mbona wanaongea na we by the way?
Juu ukiongea peke yako utapelekwa Mathare. Twende basi kwangu ni through bash ya kuachiliwa na abductors and the oppressors. Down with the oppressors, down.
Kwanza, hebu post hapo kwa Twitter yako, stop abducting us. Wache kuni abduct. Sifai kuwa hapa, that's why I'm here.
Babs, huyu bosi wangu asikuja akupate hapa.
Haizi kufire, she can't fire you, kwani yeye ni kiberiti?
Sifai kwenda kuinvite kwa nyumba ya boss akitoka.
Si angetoka basi aende na nyumba yake, si tubaki tukienjoy. Tamtam, what the hell? Unaniita hapa na hujapona?
Sasa ni nini una behave ni kama hujawahi pata TB na ukapona? Si unajua iko na tiba.
Basi kama umepona, mbona umekohoa?
Nilishamaliza medication na nikapimwa wakapata imeisha. Nilienda hosi juzi check up na sasa sina TB. I'm cured.
Ai, sitaki kupata TB bwana. Last time watu waliassume niko na HIV. Juu ya TB walisema niko HIV plus. Ah, in fact.
Ai, hapana Bakari, watu wa HIV hawafai kubaguliwa. Sikia, wakimeza dawa zao vizuri, wanaishi poa kama watu wengine.
Ah, in fact. Hello nephew. Kuja hivi kwa ule boss wa Tamtam penye tunaipanga jama.
Ah, Bakari, mbona unamuinvite? Tutapatikana wengi na boss wangu.
Come in nephew, come in. Pull up, pull up, select but don't select my wife.
Yo, baba.
That's my wife.
Inaje Tamtam?
Poa Otis.
Nakuitanga every time I got a deal. Get in, get in.
Deal?
Funga mlango.
Deal gani unaojaniambia?
Sikia, sikia. Nimewahi pata TB. Tamtam pia alipata recently. Nephew, wewe ni mwanagenzi. Kwa hivyo tunaweza shikana mkono na tujenge hospitali yenye naelimisha watu about TB alafu wanalipa daily fees.
Hospitali, alafu tuite hiyo hosi aje?
Ah, hospitali inatibu TB. TBH.
But first, you need to know about TB.
Ati I need to know, I know. CEO of TBH. But try me in a quick fire.
5 symptoms of TB.
Fever, night sweat, unintended weight loss, fatigue, cough of any duration.
Causes of TB and areas affected. Otis.
Oh, Mycobacterium tuberculosis causes TB. It attacks all body parts except hair, nails and teeth.
What?
What? Tamtam, ulikuwa checked again. Did you just cough?
Sorry, hiyo ni mate ilikuwa imenichoka.
Oh.
Choke.
Fuchs. Lakini hizi symptoms za TB ni poa kuzijua.
Facts, nephew. Sikieni educational rap.
Oh my God.
TB inatiba, matibabu ni lazima. Ndio uishi viti. Viti. Like fiti.
Anyway, ni vizuri pia kujua how somebody can avoid TB.
Kama kufunika mdomo time unakohoa, ku avoid places zimejaa watu na kukua tu msafi, si kama watu wengine hapa.
Ah, basi tunajua kila kitu, so history ya TBH tunafanya aje?
Bas, nephew, sasa hii idea ya TBH ndio sasa inataka kutufahamisha. Tupo jirani ya bosi ya Tamtam hapa.
Hatuwezi fungua hospitali ama kucharge watu ndio wapate information kuhusu TB.
By the way, uko na point. Information ya TB inapeanwa bila malipo na Ministry of Health na NGO za health. So uncle, nikaa hiyo idea haitaweza.
Ah, mko sure hatuwezi omoka na hii kitu. Think beyond TB. Hey! Tamtam Bakari Hospital.
Bakari, achana na hii story. Hakuna mtu atalipia information kwa kila mahali.
Ah, unapingana na mimi sawa basi. Tutafute njia nyingine basi. Ukuwe breadwinner, mimi nikuwe bread loser.
No, you will move out.
Mimi niko na idea.
Mi nikiwanga hapa ndani na tense, mazee boss wa Tamtam, naomba nijitoe kidogo tu.
What? Amerudi.
Jificheni. Jifiche.
Sisi hatuna nguvu.
Ati banks zimefungwa.
Hata biashara huku kwa tao. Unajua watu wengi bado hawafungui. Businesses are still struggling to pay.
But how will I reach the bank?
Ah, si Auntie Connie anatuma pesa. Ngoja, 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 ngoja. Mnasahau Auntie Connie is my ex. Sasa tume tu kwangu.
Uncle, na kwangu umeinsist na history ya o sijui mara X, Connie X.
Ni auntie yenu, mnasikia?
How are we even related? Si ni ex wa Bakari. It's not by blood.
Ni by uji.
What?
Uji ni nzito kuliko damu.
Mama unaforce kuwa auntie yetu juu ako na do.
Ati umesema nini?
Sisi hatuna nguvu.
Guys, let's prepare basi, she's almost. Yes, ndio huyo anafika.
3, 2, 1.
Welcome home, auntie.
Asanteni sana, wow.
Looking good. Fanyeni hivi. Wacha nitumie, alafu niwatumie shares zenu. Unajua mimi ndo niko na dollar account.
Uncle Dad pia kuna dollar account.
Tunaongelea Gen Z bwana. Mimi kama Gen Z naelewa mambo ya finance.
Uncle, wewe ni Gen Z aje na wewe ni twin wa mzae?
Ati wewe ni Gen Z. How will she send the money? Ukumbuke huwa anatuma na Nala.
Unakula?
Hapana Baba Otis, Nala. Nala ya kutuma pesa ukiwa majuu.
Oh.
Unadhani mimi ni kukula pesa kama Bakari? Nakula wapi? Try me, try me.
Better chef than short.
Sikia, sikia. Auntie amesema Nala has a feature to help with scheduling payments, so I will send directly to each of you without having to send to an individual.
Cheki. Hii kitu mngewacha nitumiwe bwana. Mngewacha tu nitumiwe hii kitu bwana. Niweke kwa benki igain interest.
Really,
Ubayenyu ampige hesabu. You are not interesting.
Hata nime lose interest.
So, auntie amesema ata schedule the payments from the next month.
Na hebu munisikie. Aki sahi niko chini, naomba mkitumiwa. Mnitumie, mnipige jack ya elfu ngapi? 2,000 mbili. Nitarudishia nyinyi. But mom, si wewe pia unatumiwa tu.
Eh, mom, si wewe pia unatumiwa.
Hapana. Mnisaidie tu. Nitarudishia ninyi. Wiki haisi. Haisi hii wiki. Ni ya chama. It's a scam. Mama rafiki yangu anajifungua hiyo wiki. Nitarudishia nyinyi 2,000 mbili tu.
Another story.
Hii wiki haitapita. Haitapita kama nirudishe.
Yaani saa hii unaamka kama umejam. Somebody says hi, unajaribu kusmile, unaingia IG, they are killing people, umejam. Utoke IG unajaribu kula gunshots nje, umejam. Protest inafika, unaenda nje wanakutia gas, tena umejam. Unaona, oh, acha niingie TikTok nichangamshe. Unaingia TikTok vitu unaona tena umejam. They are shooting people. Unasikia gunshots, unaingia Twitter to verify what's going on. Kitu unaona tena umejam. Unaingia kwa peji za wasee uone nani anapost kitu funny, hakuna mtu anapost kitu funny, watu wamejam. Watu wamejam, we pia unajam. Unaingia online unaangalia they are now dividing the movement, people are speaking different languages, umejam tena. Unajaribu kulala na umejam. Ukifikiria umejam tena unaamka kama umejam. Unaamua uweke simu chini, unapigiwa simu. Kushika simu, angalia news. Kuangalia news, speech. Speech, unajam tena. Unaona acha niende ni visit mabeshte, unakwama kwa jam. Hapo kwa jam basi majambazi wanakuibia, una jam. Mara sijui watu walivote yes, umejam. Yaani lately unajaribu kufurahi kidogo, hakuna, hata we fry chips.
Awesome. Today went well and you will get something in your account.
But are you sure we should ignore everybody protesting everywhere?
Ah, ignore them. Hao ni watu ya social media tu na kelele mingi na cameras. There's nothing they will do, nothing.
There's nothing aje na wameprotest siku mzima.
Who cares?
Who cares? Do you know we voted against the people who elected us?
Sasa ni nini unajali na kakitu ishaingia kwa account?
It's not about that. Have you seen what is going on online? There is going to be a problem. A very big problem.
Well, excuse me, I have good advice.
Wewe nyamaza. Si wewe ndio ulitubukia mandege hapa? Ati ndio tufiche nayo white, it did not work. Si ni wewe ulisema ukitubukia local flight itaficha white.
Well, the problem here is this generation protesting is the young people.
Young people are foolish and stupid. There's nothing they'll do.
Well, I'm advising you, mkubwa. Please listen to them.
Why? With your terrible advices. Si ile yako ingine ilifail.
Because it's so hard controlling their minds.
In that case, I'll do things by force. You think hizo protests zinanishtua? I don't care. Hata sijaangalia online. I don't care.
Well, okay, listen. This is the generation that before elections, we thought they don't care anything about voting.
Well,
a good number of them didn't vote, so we mistook them for cowards.
Exactly. That is why they are stupid. Hizo ni kelele za chura.
Hey, controlling them is very easy.
How? Hao ni content creators wanatafuta likes.
Open your eyes. They are using hizo likes and views to start a revolution. A revolution that we can't end because we are outdated. We don't know anything about the internet. These people are united through the internet. Wait till they start electing their age mates. We are doomed.
What do you mean, age mates?
These young people watatutoa hapa wote. Imagine a 30-year-old president. Imagine MPs between age 20 to 28 wakipiga vlogs hapa parliament. Wakianza kutumia comment sections to pass financial bills.
Okay, in that case, tufanyeje, advisor?
Okay, my advice is this. Skia, we pass this bill. Then the next generation of government chosen by Gen Zs arrests all of us for doing what we are doing now.
Acha kutense juu ya Gen Z. Kula pesa yako, jenga manyumba zako, weka pesa kwa offshore accounts. 5 years ikiisha, go home. Wait, guys, I think the advisor has a point here.
At a point?
And I said it.
Point?
Okay, kwa protest za leo, our key points that we always used to divide Kenyans ndio turudishwe kwa cheo is tribalism. Did you see any tribalism? That's a problem.
Exactly. And these children don't care about tribes. My son has dated a girl for a full year. Na hajui tribe yake ni gani. He was never asked.
So that means we can't use tribalism anymore.
Listen, my people, these guys are united. These kids that were suckling milk the other day, they are hard to control. And in their future, what if they start punishing us? I mean, what have I done? I'm giving good advice.
But tunalipa influencers wawili watusaidie kunini, kuinfluence the young people.
That is the exact problem. You can't influence them. Hiyo jina influencer is a scam. Sio kama kitambo vile tulitumia tribe leaders to influence communities.
Exactly my point. Si tulilipa influencers wawili? Hao influencers wetu si ndio wale wamegeukwa? Na sasa kama washageukwa hivyo, they are useless to us. We have to dump them.
Then in that case, if they are useless, tuwateme, we try other influencers, ama?
Haita work. Gen Zs cannot be controlled. It's either we listen to them or we are doomed. We listen to them now or they will punish us later.
After my term, mi nitarelocate.
Sikia, boss, sikieni, I'm your advisor. Sikizeni hao vijana, kitaturamba vibaya sana.
Sasa hii Gen Z, hii Gen Z ni nini? What is that? Can somebody who understands it help us dissect it?
Listen, I voted yes out of fear.
But deep down I reject. Naomba msikize hawa watu, watatumaliza. Mi ningeomba tu tusikize hawa watu. Next time tuseme tu no, then we redo this thing with a clear mind.
These children who were suckling milk the other day will soon punish us like we were never leaders in this country. If internet is uniting them, then we can just shut down the internet and social media. Huh? Na ibaki TV too.
Just listen to them. I don't want to be arrested. I'm still young amongst you guys. I don't want to rot in jail.
Okay, what do we
Because one day, what if they pass a bill that arrests us for what we are doing now? Oh my God.